Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz. Mange Kimambi bwana ameweza kuizungumzia ile video ambayo niweza kukuletea siku ya jana, video ambayo ilikuwa inamuonesha Zuchu akiwa na Angel Nyigu na akawa anaulizwa Zuchu kwamba Angel Nyigu ameshika hivi simu alafu anamuuliza Zuchu kwamba nani wako huyu? Zuchu anasema he is my boyfriend. Unaona bwana, kitu ambacho watu wengi sana waliweza kushangazwa nacho, kwamba sasa hivi Zuchu bwana kaamua kuanika hadharani kwamba bwana Diamond Platnumz ndo boyfriend wake na nini. Unajua zile mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Diamond Platnumz na yeye sasa hivi tunaona mambo ambayo anazidi kuyafanya, wanaitana mke na mume. Mambo amefika mahali pazito sana. Sasa Mange Kimambi ameweza kuiona pia hiyo video ya Zuchu akiwa na Angel Nyigu, nadhani tuiangalie hapo.
Is this him?
Yeah, that's my boyfriend.
Eish. As long as you're happy, Chummy. Are you happy?
Yo, Chummy, I'm in love.
Yo. Is this him?
Yeah, that's my boyfriend.
Eish. As long as you're happy, Chummy. Are you happy?
Yo, Chummy, I'm in love.
Yo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, na hapa Mange Kimambi akaja tu akaandika kwamba Zuchu inavyoonekana ni kwamba hawataki kuficha ficha tena. Kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawataki kuficha ficha tena, kila kitu ameamua kuweka hadharani. Anaendelea kwa kusema kwamba Zuchu sasa hivi kashachoka kufichana fichana kama bangi, yani ni kujilipua na kutangazana tu. Mondi kwamba yeye na Mondi dunia yote ijue kuwa wao wapo katika mahusiano, ila huyu Mondi mwenyewe sasa mimi ndo hivyo hatabiriki kama mvua za mwaka huu. Anaweza akasema leo yupo na Zuchu, lakini kesho akaonekana tena ameruka. Yakaja akasema kwamba yani hapo ndio nimeamini Zuchu na Angela midomo yao wanafanana. Watu pia wanalinganisha sana sasa hivi eti Zuchu na Angela wanafanana jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Angel Nyigu mcute jamani, huyu mwingine haya jamani ikawe heri. Yakaja akasema kwamba hamna kitu hapo, mimi siamini kabisa hii hapo kabisa, mimi naona tu ni biashara. Kwa sababu kwamba kajitangaza sasa, matukio yataanza. Anasema kwamba bora angeendelea kukaa kimya tu. Watu wanasema eti kwamba sasa hivi walivyojitangaza hivi basi hili penzi ndo kwa heri kabisa. Unaona bwana, kwa sababu naambiwa eti Diamond Platnumz si mtu wa kutulia. Kwa kama maana yake kamtangaza hivi Zuchu sijui ndo mke wake sijui nini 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 nini. Anasema inasemekana bwana matukio hapo ndo ataanza vitimbuli timbuli na mapenzi atakuwa amekata kabisa. Kwa hiyo naambiwa eti bora tu angeendelea kukaa kimya. Du. Mwingine akaja akasema pia kapo hiyo ninayoipenda mimi ni Anandi na Billnass, hao wengine hamna kitu, hawashtui kwa sababu kwamba Zuchu is in love. Yapo mwingine akaja akasema mimi nakapenda kanavyojiamini na kalivyokata ngebe za Bituxi. Anasema Bituxi, timu ya Bituxi wako hoi sana kwa sasa hivi. Wanachokitaka ni kusikia Diamond Platnumz tu, yani wako wanachotaka kusikia ni Diamond tu, yani wako so bitter busy attacking Hamisa na mwanae. Hebu muacheni wenzenu huko hayupo. Du, sijui hapa na maana gani. Lakini huyu hapa anasema kwamba Zuchu sasa hivi kaweza kufunga kabisa yale maneno maneno ambayo yalikuwa yanatoka huko kwa timu Zari, kwa sababu kwamba tatizo unapoteza muda sana kushindanisha wanawake wa zamani na wa sasa hivi. Huyo mwingine akaja akasema Mange Kimambi huwa anacheka sana finishing zako eti mvua ya mwaka huu. Kwa sababu kwamba mimi napenda tu huyo dancer Angel Nyigu, she is such a sweet girl, binti wa kwanza Tanzania kufanya dancing kama kazi na ikamlipa bila kufanya uhuni. Go girl. Pia akaja akasema si unajua Wakinga hawanaga mbambamba. Anasema kwamba huyo ni mdogo wake Vunja Bei, toto la Njombe Town. Wakinga wanajua kutafuta pesa, yani ni Wachaga waliozaliwa Njombe.
Anasema kawakuta kina Wema, Gigy Money na Ezekieli mjini, lakini bado anawapiga bao tu. Anasema kwamba hauzi chini wala nini. Yakaja akasema hata mimi nampenda kweli Angel Nyigu, yuko vizuri, alafu ni kachununu. Mwingine akaja akasema kwamba du, Zuchu kiukweli mimi nampenda, penzi lao naomba lifike mbali waweze kuoana. Diamond Platnumz hapo amecheza akili kubwa kwamba hela zake, nguvu yake ambayo anatumia isije kapotea na kwenda kwa mpumbavu mmoja hivi asiyejua kutafuta pesa, asiyekuwa na kazi, asiyekuwa na kipaji, asiyekuwa na elimu, asiyekuwa na nguvu ya kupambana, kujiinua kiuchumi, kujishughulisha kwa aina yoyote ile. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nawasanua tu wanaosoma ujumbe wote, achana nao, anzia hapo kwenye Remember Lion Loves You Always. Yaka mwingine akaja akasema tima kasiriko, uwanja ni wenu sasa. Zuchu itakuwaje? Watabiri wa maisha ya watu, hebu tuambieni. Eti wenye makasiriko jamani, uwanja ni wao, watuambie kwamba mwisho wanauona wapi mwisho wa Zuchu na Diamond Platnumz. Hapa mwingine akaja akasema kwamba uzuri ni kwamba mwamba wacha apumzike nao, kozi kashapita na pisi zote kali za town. Yapo mwingine akaja akasema kwamba unataka kusemaje labda. Yakaja akasema usipoangalia ukute hadi wewe tayari. Yakaja akasema acha apumzike kwa mke sasa. Anasema kwamba maana makalio ya plastiki akashapita nayo sana. Yakaja akasema kwamba kichuma chuma mboga mwisho wa siku unachuma mboga za sumu. Kichuma chuma mboga mwisho wa siku unachuma mboga za sumu. Ndo hapa sasa kwa Diamond Platnumz, mwanamke kakosa kila kitu jamani, kuchamba kwingi mwisho wa siku unatoka jamani. Japo mwingine akaja akasema kwamba da Mondi nice, eh? Akaja akasema kwamba yani kaona nyama isiende mbali, alafu kaona hiki ni kipaji ndo pa kupatia mkwanja hiki. Kwa sababu kwamba wacha apumzike sasa kwa mke, maana kachoka kushikilia makalio ya plastiki jamani, amewaacha wajinga wayashike shike huko. Yakaja akasema kwamba mapenzi jamani, kwa sababu kwamba anasemaje, wanalazimisha kiki lakini ndo hivyo kiki hawana. Japo mwingine pia akaja akasema kwamba yani hata sielewi, kwanza nina siles. Eti nina siles. Yakaja akasema kwamba Zuchu mbona nukta nyingi kama hajasoma India jamani. Yakaja akasema kila nikisogeza na kutana na Zuchu na Diamond Platnumz. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba yani bwana haya, anasema kwamba sema kumbe lile pose la ile video ya mwisho jamani huwa wanalitumia wengi mno. Unaona bwana. Huyu hapa akaja pia akasema kwamba hongera kwao kwa kuweza kutangazia umma kwamba wao wanapendana sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.